Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Mali ama mema yatakapoongezeka ama kupungua ni kipimo tosha cha umeokoka ama ni bla bla. Hapo mali ama mema yoyote kuongezeka ama kupungua kwenye maisha yako, hicho ni kipimo tosha cha kupimwa kama umeokoka kweli ama ni bla bla. Ni kipimo tosha cha ama ni uthibitisho tosha, ni kipimo tosha cha kuonesha una wokovu ama ni bla bla. Chochote chema kuongezeka kwenye maisha yako ama mali kuongezeka kwenye maisha yako ama kupungua kwenye maisha yako. Mwenye akili hapo shtuka. Mali ama chochote chema kuongezeka kwenye maisha yako ama kupungua kwenye maisha yako, mwenye akili hapo na ushtuke. Mwenye akili hapo huwa makini. Mwenye akili hapo hushtuka. Mwenye akili hapo hushtuka, kwa maana ni kipimo tosha cha kukupima, cha kupimwa na Mungu mwenyewe kama umeokoka kweli, umedhamiria kweli, ama unatania, ama unatania, ama ni bla bla. Mali, narudia tena, mali kuongezeka kwenye maisha yako ama kupungua kwenye maisha yako, chochote chema kuongezeka kwenye maisha yako ama chochote chema kupungua kwenye maisha yako ni kipimo tosha cha kupimwa una wokovu kweli ama ni bla bla. Chochote chema kuongezeka ama kupungua kisiwe sababu ya wewe kumwacha Mungu. Chochote chema ama mali kuongezeka kwenye maisha yako ama kupungua kwenye maisha yako isiwe sababu ya wewe kumwacha Mungu, kumwacha Mungu na kumsahau Mungu aliyekuokota matopeni akakusafisha. Visiwe sababu ya wewe kumwacha Mungu, kumwacha Mungu, kuacha kwenda hemani mwake alimokusafisha, alimokuokota, alimokufuta. Hapo kwenye mali ama mema kuongezeka ama kupungua kwenye maisha yako isiwe sababu hapo, na mwenye akili na ushtuke, na mwenye akili hapo na ushtuke, na ushtuke. Hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekuokota na kukutoa matopeni. Hapo moyo wako kwenye kuongezeka, kwenye mali ama mema kuongezeka, hapo moyo wako usiinuke na ukamsahau Mungu wako. Hapo mabega yasipande ukamsahau Mungu wako, ukamsahau Bwana wako aliyekuokota na aliyekuokota matopeni akakusafisha. Hapo moyo wako usisahau na usimsahau Bwana Mungu wako aliyekusafisha, aliyekubadilisha, aliyebadilisha njia zako, aliyekusafisha maisha yako. Hapo moyo wako usimsahau Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako. Ngoja nikuoneshe hapa, nigonge muhuri kwenye andiko hili. Kumbukumbu la Torati 8:28-11 sema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake Na hukumu zake na sheria zake nazo kuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe zako na kondoo zako yatakapoongezeka, yaani mifugo yako itakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, yaani mali zako zitakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na nyumba ya utumwa. Hapo moyo wako usinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekuokota matopeni, aliyekusafisha, aliyekurehemu kwa neema yake, kwa huruma zake, kwa pendo lake la dhati. Hapo mwenye akili na ushtuke, mwenye akili na uyafahamu haya, mwenye akili na uyajue haya, ya kwamba si wewe mali kuongezeka, si kwa uwezo wako mema kuongezeka, si kwa uwezo wako, si kwa akili zako, bali ni Mungu huu wakati fulani huyaruhusu ili pengine akupime, aipime akili yako, aipime akili yako. Wakati fulani mema ama mali kupungua, wakati fulani Mungu anaweza akaruhusu ili aipime akili yako, aupime moyo wako, kama Ayubu alivyopimwa na mwishowe na baadaye akathibitika ya kwamba moyo wake na maisha yake ni jumla yapo kwa Mungu, yaani awe navyo ama asiwe navyo, huyu jamaa yupo kajitoa mazima, kajitoa mazima mbele za Mungu, kajitoa mazima kwa Mungu. Mungu anaweza akakuthibitisha kwa mema ama mali kupunguka ama kuongezeka, kupunguka ama kuongezeka. Hapo na mwenye akili uyajue haya, mwenye akili uyafahamu haya. Hapo usiseme moyoni mwa 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, ndio ulionipatia mali hizi, ndio ulionipatia mema haya. Wakati fulani angalia, yatakapoongezeka mema, yatakapoongezeka, basi na juhudi na bidii katika Mungu iongezeke sana. Mema ama mali yatakapoongezeka, basi na juhudi na bidii ya kumtafuta uso wa Mungu nayo iongezeke sana, kwa kipimo cha levo za juu sana. Wakati fulani Mungu anaweza akayaruhusu ili kukupima, ili kupima. Wakati fulani ndio maana Mungu hakupi utakacho, hakupi ulichomuomba. Wakati fulani Mungu hakupi ulichomuomba, hakupi utakacho. Wakati fulani Mungu hukupa sawa na kile ambacho unaweza, una uwezo nacho, una uwezo, unaweza. Wakati fulani unaweza ukaomba hata wewe mtoto mdogo akikuomba gari, haina maana utampa gari. Sina hakika kweli kama unaweza ukampa gari la mamilioni. Wakati fulani mtoto mdogo mwenye miaka 5, 7, 8 akakuomba ndege ama treni, sina hakika kama unaweza ukampa kweli ndege, bali unaweza ukampa kinachoelekeana, kinachoendana na uwezo wake wa kukistahimili na umri wake na akili yake. Anakupa kile kinachoendana na uwezo wako wa kukistahimili na akili yako ya kukistahimili na akili yako yenye uwezo wa kustahimili.
Hata Mungu naye ni vivyo hivyo, hakupi uombacho, anakupa kile kinachokustahili, kinachokufaa kwa wakati huo. Hata mtoto pia hawezi akaomba wembe, kisu, panga kweli ukampatia. Wakati fulani unaweza ukapima tu kwamba huyu ni kweli anaomba hiki kisu, anaomba panga, anaomba bunduki, anataka bunduki. Wakati fulani unaweza ukapima tu, huyu shida yake ni njaa. Basi baada ya kumpa wembe, baada ya kumpa kisu, basi nampa biskuti hii, basi nampa andazi hili, basi nampa juisi hii. Na Mungu naye ni vivyo hivyo, hakupi utakacho, anakupa kile kinachokustahili kwa wakati huo. Ndio maana nimesema mali ama mema yatakapoongezeka ama kupungua ni kipimo tosha cha umeokoka ama ni brabra. Hapo moyo wako usinuke ukamsahau, yatakapoongezeka moyo wako usinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekuokota, aliyekutoa matopeni, akakusafisha kwa rehema zake, kwa pendo lake, kwa rehema zake, kwa neema yake. Hapo moyo wako usimsahau Bwana Mungu wako. Hapo mwenye akili ndipo atakapoyajua haya. Mwenye akili ndipo atakapoyajua haya. Sulemani pamoja na kupata yote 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 alichokuwa anakihitaji yote, lakini bado mwisho wa yote alisema yote haya ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Yote haya ni ubatili na kujilisha upepo. Pasipo Mungu yote haya ni ubatili na kujilisha upepo. Cha kwanza ni Mungu mwenye uwezo wa kukustahimilisha, wa kukuvusha kwenye hali yoyote, kwenye mema yatakapoongezeka, yeye ndiye mwenye uwezo wa kukustahimilisha kwenye mema yatakapopungua. Yeye ndio mwenye uwezo wa kukustahimilisha kuvuka kwenye tufani itakapovuma. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukustahimilisha, wa kukuvusha kwenye tufani ya namna yoyote, kwenye mitego, kwenye milima ya namna yoyote. Yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kukustahimilisha na kukuvusha kwenye hali yoyote, kwenye hali ya furaha ama kwenye hali ya huzuni. Takujia kwa wakati mwingine tena. Maliza kwa kusema mema yatakapoongezeka ama kupungua, basi moyo wako usinuke na kumsahau Bwana Mungu wako aliyekusafisha, aliyekubadilisha maisha yako kwa rehema zake, kwa pendo lake. Hapo ndipo mwenye akili na ashtuke na ayajue haya na ayafahamu haya. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe pia mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.